My friend, niliwaambia vitu zote zenye kwa Biblia ni Wajaluo. Watu wote wenye kwa Biblia ni Wajaluo. Mlikataa kusikia.
Judas pia.
Niliwaambia watu wote wenye kwa Biblia wengi wao wanatoka Nyanza. Saa hii mlikuwa mnasema oh, maandamano ya mawe haitaleta kitu. Si mmeona David ameua Goliath ama muoni? Niliwaambia Goliath alikuwa Mkikuyu kutoka Kirinyaga, ndio ile mawe imemuua. David alikuwa Mjaluo. Unasikia? Kwa hivyo mimi nimewaambia wenye walitangulia baba kwa UDA, watu kama Owalo, watu kama Elisha Ochieng Odhiambo, watu kama zi ule MP wa Migori Uriri constituency anaitwa nani?
Sasa baba hana chama.
Wakina Jalango. My friend, rudini home, rudini sasa kwa nchi. Mwenye nchi ashachukua nini yake, nchi yake. Na niliwaambia Raila ndiye kuna title deed ya Kenya. Ruto angeongoza serikali bila title deed. Ukienda kukopa loan nje utawacha nini kama guarantor? Lazima uwache title deed na Raila ndiye ako nayo. Inasoma jina ya Jaramogi Oginga Odinga na Kenyatta. Ruto ni chirchir, atoe title deed ya Kenya wapi? Mtu mwingine Sololana anakuja hapa kuongea, anasema Wajaluo wapige kura. My friend,
Wapigi.
Raila ni mtu ambaye alianza kusimama na Wakenya tangu zamani kama wewe hujazaliwa.
Watu wapigi.
Wewe umezaliwa juzi, ukaita baba yako baba, ukachoka kumuita baba, ukakuja Nairobi ukaja Karanda, sasa unaita Raila baba. Raila ni baba Fidel, baba Winnie Odinga. Kama umechoka kumuita baba, wewe ita baba yako baba.
Lakini hata yeye mwenyewe apigi.
Point nyingine, hii huyu Raila ndiye amelisha Wakenya wote kuliko watu wengine. Kwa sababu gani? Watu wote wenye wanaongea kwa media wanaongea jina ya Raila, sio si ni kampuni. Kampuni gani naandika watu wengi kama hawa? Watu wajasoma. Mtu anakuja hapa anapiga TikTok na jina ya Raila. Huoni kama Raila ni kampuni? Wewe ukikuja hapo uongee TikTok kwa mambo ya Raila, unataka Raila kupigia sani na nini? Hiyo tap tap, hiyo money gun yenu unatumianga kwa TikTok, hiyo ni Raila anatumanga. Raila ni God the Father. Sasa God the Holy Spirit na God the Son wanafanya kazi. Kalonzo hakupigwa bure. Na watu wa Azimio hawakupiga Kalonzo. Kalonzo alikataa kusikia mambo ya baba. Na baba ndio God the Father. Kwa hivyo yeye alipigwa na God the Holy Spirit. Wenye walimpiga hizo ni God the Holy Spirit. Mtu anakuja hapa kusema ati Kalonzo alipigwa. Nani alipiga Kalonzo? Kalonzo alipigwa na unknown people. Hiyo ni God the Holy Spirit. Si alipigwa na unknown people. Wewe ukiulizwa hapa sahi, ati unajua wenye walipiga Kalonzo unasema ni nani? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, watu wa Gen Z, Baba Saidi anapanga serikali. Anataka kupanga watu 11. Na nyinyi tukiwapea hata viti 3, shida yenu ni moja. Mnasema nyinyi ni leaderless. Tutachukua nani tuweke nani abaki? Tukichukua huyu ni Gen Z. Tukimchukua mtasema huyu si kiongozi. Mnataka nani awekwe? Haya, nyinyi pia hamna agenda. Mkiulizwa mko kwa barabara, mnataka nani? Tati ngopa, ngopa tena. Mkiulizwa agenda yenu ni gani? Anguka nayo. Sasa agenda ya Gen Z ni gani? Wanlegea, anguka nayo. Ngopa tena. Hiyo ndio agenda ya Gen Z. Wacheni kupea Raila kazi ngumu. Wacheni kupea Raila Amolo Odinga kazi ngumu. Baba akisema ni left ni left. Sasa baba amesema Ruto ni mzuri. Baba akasema Gachagua ni mzuri. Nani mzuri zaidi kama Gachagua Kenya? Nani mzuri kama William Samoei Ruto? Na baba sasa sema. Mimi nasema hivi. Kama Raila amesema Ruto ni mzuri, mimi Kenya sijawahi ona president mwenye anafanya kazi kama Ruto. Kwa sababu gani? Nani Kibaki alikuwa president. Kibaki, watu wanasema Kibaki alifanya kazi. Mimi nataka niwaambie, tangu nianze kuona president, sijawahi ona president mwenye kufanya kazi kama Kibaki. Kwa sababu gani? Umejua wenye wanaongea hapo hawajasoma. Kibaki hakufanya kazi. Wakati wa Kibaki hakukuwa na nini? Hakukuwa na counties. Kulikuwa na nini? Provinces. Provinces zilikuwa Kenya zilikuwa nani? Kibaki alikuwa analipa watu 8 peke yake Kenya mzima. Na walikuwa mayors 8. Kwa sababu hizi provinces zilikuwa zinaongozwa Na nini na nini na meya. Yes, kwa hivyo alikuwa analipa watu nane. Wakati Uhuru Kenyatta aliingia alipata pesa ziko hapo na magunia. Wakina Waiguru wakaanza kubeba na magunia wakiweka kwa dini, kwa salon. Kwa sababu gani? Hawakujiuliza swali moja. Huyu mzee alikuwa analipa watu nane. Uhuru Kenyatta ameingia kwa kiti, amepata kama katiba imebadilishwa, yeye bado hajui, yeye ni watoko. Yeye anaangalia mbele haoni nyuma. Hajui yeye ameingia, anaenda kulipa governors 47. Anaenda kulipa nini? Nini senators 47. Anaenda kulipa women rep 47. Anaenda kulipa wabunge 1000 sijui na ngapi. Anaenda kulipa ma MCAs 3,000 sijui na ngapi. Nyinyi hamuoni hiyo. Uhuru Kenyatta venye aliingia term ya pili, pesa zote zimeibiwa zimewekwa na gunia. Ikabidi amefanya handshake na baba. Kuja unisaidie title deed ya Kenya, tuende tuchukue nayo deni China. Tulipe hao watu. Deni imepanda mpaka mahali imefika. William Samoei Ruto ameingia, pesa hata ya kununua mchele nusu hakuna. Juzi si mmeenda State House, nini? Parliament, si mlikula mchele? Hiyo mchele nyinyi mnafikiri ilitoka wapi? Mtu anasimama hapa anasema, "Oh, sijui nini, ongeza mshahara, ongeza mshahara." Jiulize kwanza, wewe tax ngapi ya Ruto anachukua kwako? Hii Kenya kuna kaunti zingine zinafaa zibaniwe ziingizwe Uganda. Hazileti return kama Garissa County. Wajir, hizo zinaleta nini? Isiolo County, hizo zinaleta nini? Na pesa zikigawiwa kwa county, zinaenda kwa county the same. Marsabit County, hizo zinafaa ziende Uganda, Sudan, zingine zipelekwe Ethiopia. Mnapea Ruto kazi ngumu. Alafu mnasema ati sijui mshahara iongezwe. Mshahara ya nani? Kenya kama kuna wenye wanafaa mshahara yao hivi, hata wanafaa kufanya bure, ni watu watatu. Polisi hafai kulipwa. Polisi anaishi kwa nyumba ya mawe na kuna bunduki. Huyo ndio muoga namba 1. Watu wa Kibera wanaishi kwa nyumba ya carton na wana bunduki, wako tu na mawe. Polisi naye kuna bunduki na anaishi kwa nyumba ya mawe. Nani muoga kati yao watu wawili? Polisi akitoka tu kwa nyumba anawacha kama bibi yake ashaweka maji ya ugali. Hana unga, hana nini, hana kushika. Hakunanga mwenye hana kosa. Ukiuliza nimefanya nini, utasema mbele. Lazima utoe 5,000. Shopping yake ya mwezi imeisha. Polisi akitoka hapo, anakuangalia tu hivi, anakushika kama suspect. Hiyo kitu moja ndio Kibaki alitufanyia ya maana. Kutoa suspect. Mimi nimeishi jela na sijawahi iba hata simuoni. Suspect, nilikuwa na rasta. Unaangaliwa tu hivi, unawekwa ndani, wewe ni suspect. Mtu wa pili mwenye hafai kulipwa mshahara ni mwalimu. Mwalimu hafai kulipwa mshahara. Kama wewe ni mtu umesoma, inafaa ujue kitasema. Mwalimu hafai kulipwa mshahara. Huyu mwalimu mmoja anafanyia, unapata class moja, mwalimu anasomesha watoto 100 150. Hao watoto 150 anawafanyia tuition kila siku. Kila mzazi analipa 1000 every month times 150. Hiyo ni 150,000 bila mshahara. Apart from hiyo, Saturdays watoto wanaenda shule tuition, unaenda na 100 cash. Watoto ni 150. Inamaanisha Saturday moja anacheza pesa ngapi? 15,000. Mshahara ya mwalimu, ukienda nyumbani ushago, walimu ndio wamejenga, ndio wako na mapikipiki. Unapata vijana wanaendesha pikipiki wako na madent, macho zimevunjika hivi. Juu hawana akili, hawakusoma. Mwalimu hafai kulipwa. Zile ushuru zenye huyu mwalimu anapata ni mingi sana. Mwalimu na polisi, polisi wa traffic. Yeye akiona tu gari anasimama hivi, 100 imeingia. Huyo mtu alipo ya nini? Kwanza gari mpya, tuko na gari mpya, unafikiri sasa umehepa shida? Gari mpya niko na shida mingi kuliko gari mzee. Gari mzee imevunjika, center bolt imekaa hivi, hiyo hainaga shida. Gari mpya niko na shida. Kwa sababu hiyo ni manyanga inabeba imejaa. Najaribu kufundisha Wakenya. Raila Amolo Odinga akisema left ni left. Sasa Raila Amolo Odinga anapanga cabinet. Mwenye alipelekwa Bondo, sasa anapanga cabinet. My friend, enda kwa barabara at your risk. Zile ambulance zilikuwa zinawabeba zikiwarudisha, ati mmetoka maandamano, sasa hakuna. Sasa muache hata Wajaluo, sisi pia tupige sherehe. Tuende bash. Sisi pia tufurahie. Tumechoka na kuzika Wajaluo kwa maandamano. Raundi hata sisi pia wacha tuende Tuende dugudugu. Tuangaliange watu wa maandamano kwa TV. Sasa mimi nikiona mtu anaenda maandamano, wewe unaenda at your own risk, kwa sababu Raila hajasema tuende. Raila amesema serikali iko sawa. William Samoei Ruto, kitu moja tu ndio nataka niwaambie wewe na Rigathi Gachagua. Kujeni Jacaranda. Watu wa Jacaranda wanawahitaji. Hao wenye wanapiga kelele kwa mtaa, hao tuliona kitambo, hao ni watu wa pang'ang'a. Mtu anakimbia kwa barabara na mtu hana ID, mtu hana bibi. Na anasema sio upandishe mshahara, na yeye anasoma. Mshahara gani hata ukipandisha itamsaidia na nini? Kenya kama una kazi, create kazi. Mtu anaenda shule kujua venye anaweza create kazi. Si ati uende kazi shule, Ruto akupe kazi. Create kazi. Wakikuyu wako hapa. Hao watu nawapenda sana. Sasa hii utoke hata hapo uende South Africa. Gari yoyote utapata imefunguliwa boot hivi. Waru imejaa ndani. Huyo ni Athereri. Mluya baada amekaa hapa yeye anangoja nini? Mjengo ya William Samoei Ruto. Sasa hii Kenya kabila wengi wenye wanafanya kazi ya umedi ni Waluya. Musalia Mudavadi juzi sasa hii amepewa zile viti zenye watu walifukuzwa. Yeye ndiye ako nazo zote. Lakini Waluya ndio wako umedi. Watu kama hao ndio wanafaa wadungwe sindano mbaya wakufa. Kwa sababu hakuna mtu mjinga Kenya akishiba kama Musalia Mudavadi. Waluya wako made hapa. Musalia Mudavadi ameshiba, ako na Ruto huko. Yeye ndio sasa minister wa kila kitu Kenya mzima.
Summarize bana.
Na summarize nikisema hivi, kitu moja tu yenye Ruto ametufelisha. Kitu ya kwanza, Minister of Transport angeweka Mjaluo. Na kama si Mjaluo angeweka Kikuyu. At least Wakikuyu wenye sahi wanauza dawa ya mende, sumu ya mende hapa Kenya, wapelekwe South Africa, waende wauze hiyo dawa ya mende huko. Hata South Africa kuna mende. Kitu ingine, mwenye amesimamia wanaitwa aje au ma foreign affairs, angechukua Mluya aweke hapo. William Samoei Ruto,
Sahi.
wewe sahi wachana na mambo ya maandamano, Raila deal nayo. Namalizia nikisema hivi, Mkamba mwenye ako hapa, Wakamba wamesimama na sisi sana, lakini sisi kama Wajaluo tunaweza kusamea tu, lakini hatuwezi sahau.
Uko na ujinga aje?
Kalonzo Musyoka alitutenda, tunaweza msamea, hatuwezi sahau. Kwa sababu gani? 207 Kalonzo alifanya Raila akaenda kununua party Meru. Mtembei anaenda. Oh, na mali.